Jionea ni vitu ziko wazi kwamba kuna matatizo ya mkeka kwa ajili ya iftari, na wacha iftari tu, hata msikiti ukajaa, tunaona tutahitaji kuongezea huko juu, na inshallah tunamuomba Allah tupate nguvu pia, tufunike juu yote, tuifunike na mabati, tuweke madirisha. Unajua kuna wengine wanasema oh, wamefilisika. Shekhe, hii ni nyumba ya Allah. Sasa mimi kufilisika na nyumba ya Allah kuna kujia wapi? Hii ni nyumba ya Allah. Wa anna masajida lillah. Hii nyumba anaendesha Mungu, sio mimi. Mungu akiona haifai nipate mapeni ya kupaka rangi, basi kwani makosa ni ya nani? Mimi nina shida gani? Mimi already nimenuia kufanya jambo, Allah akawa hajalikubalia, hajakubali hiyo kadari, utasema nimefilisika? Hakuna. Kwa unapewa riziki, Allah ananipa riziki. Kufilisika ni kukosa riziki, na riziki sio chakula tu, kupumua, kuona, kuogea, sio riziki hiyo ustadhi, eh? Leo kuna ndugu zetu wako katika mashini za hewa, analipia pa hawa, analipa malaki ya pesa. Huyu amekosa riziki shehe. Sisi tunapumua hewa ya Allah tunapata riziki. Utasemaje nimefilisika? Shekhe, nilikuwa mgonjwa sasa hivi nazidi kupanuka shekhe. Alhamdulillah. Allah ananifanyia miujiza. Mimi nilisema namuona Allah. Kusema unaona Allah sio kwamba ati unamuona binadamu hivi. Unaona la ayati liuli albab. Allah anasema inna fi halqi samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wa nahar la ayati liuli albab. Unaweza aya Allah anaona kwa dalili zake. Ukisikia aya unajua kuna hawa ndugu zetu huwa tunajadili nao mijadala, hawa kina Dasha wa Sabato wanasikia Allah anasema anapofuta aya analeta iliyo bora, wanafikiria ni Qur'ani hufutwa, alafu ati wanasema huyu Allah anasema dhalika alkitabu la raiba fi, kitabu hakina shaka. Tena anasema kitabu ya Qur'ani imekamilika. Tena aje tena aseme anafuta aya analeta zingine zilizo bora. Wao wanafikiria aya ni hizi aya za Qur'ani tu. Aya ni miujiza ya Allah, dalili za Allah, sio Qur'ani tu. Anabadilisha dalili, analeta dalili nyingine. Sio kwamba Qur'ani inafutika. Qur'ani la raiba fi, tokea ilipoteremka miaka 1440 na ngapi? Sasa hii tuko karne, hata ni karibu karne 15 zilizopita Qur'ani imeteremka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi alhamdulillah, huu msikiti uko na baraka kubwa sana. Ustadhi mwenyewe mgeni mwenyewe kwa sababu ni alim, najua hawafanani wanaojua na wasiojua. Hakuna kitu bora kama elimu ya dini. Huyu ustadhi tunakaa ananiambia, Sheikh, huu msikiti uko na neema sana, huu msikiti uko na baraka zake. Na wallahi hata sisi tuwaona hivyo kwa sababu tunajua hatufanani na wale wasiojua. Juzi nimetaja mikeka hii hapa. Hebu ustadhi ufungue hii mkeka mmoja uone, ni mkeka mrefu kabisa. Fungua hapo. Wallahi hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni neema. Ustadhi, hii sasa miwili na ule watatu.
Naam. Inatosha.
Alhamdulillah. Unaona? Alafu ukitaka kujua huu msikiti uko na baraka,
Naam.
Already mimi sijapewa.
Lakini nimeulizwa rangi ya msikiti inaingia kiasi gani? Ukishasikia Muislamu ameuliza hivyo, hiyo already Allah ameweka hidayah. Maana unaona msikiti umeanza kuchafuka chafuka. Nilikaa na kamati yangu juzi, wakaniambia kuna umuhimu mkubwa wa rangi. Alhamdulillah kwa wanaotufuatilia, wenyewe walisema watapaka niwaletee rangi, hakuna gharama ya fundi. Shekhe, nimerudisha na aliyeniuliza mimi najua atanunua, tusemeni inshallah.
Inshallah.
Allah afungue nyoyo yake.
Amin.
Na tumesema tunabadilisha, hatutaweka white, tutaweka cream kwa sababu ya hii kuficha ficha hii mikono ya watu. Unaona white ni kama inaingia uchafu haraka. Tutaweka cream inshallah, na inshallah tutapata rangi yote ya msikiti hii ya juu na pande ya mbele nje itapakwa inshallah. Semeni inshallah. Hii ndio neema na baraka ya Masjid Omar. Huu ni msikiti uko na baraka zake, na sio wangu. Huu msikiti sio wa Yusufu. Mimi sina msikiti bana. Wa ana masajida lillah. Na ukikaa uzungumzie kufilisika ni kama kusema umeingia katika sehemu ya Mayahudi. Ndio nasema hatuwezi kuwa sawa wasomi na wasiosoma. Mayahudi ndio walisema Allah ni maskini, ameziba mkono, wanasema Allah amefilisika. Hii inaendeshwa na Mwenyezi Mungu. Hata Muislamu akiniambia atanunua doo ya rangi shilingi sasa hivi inatoka 14,000. Wakati tunapaka ilikuwa 13,300 na 500 doo moja. Usione rangi ni gharama, shekhe wangu. Hii msikiti itaingia doo mbili. Hiyo ni saa hii ni 28K na tutanunua brushes. So usione jambo likitokea linaendeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni nyumba zake. Na hata mimi nikifa nikiondoka duniani, ndio msikiti haitaswaliwa. Msikiti itasaliwa. Allah ndiye anaweka hidayah kwa Waislamu popote walipo. Anatuletea mtu, anatuletea rangi, anatuletea mtu, anatuletea mikeka. Na hakuna kitu kizuri kama Allah kukujalia kutoa. Hii ni kazi gumu. Kutoa ni imani. Kutoa sio utajiri. Wewe unafikiria mtu anafanya kibarua mchana mzima na hii jua vile linawaka, alafu msikitini ustadhi anasema barubu imeungua bana, nani atatununulia? Wewe katika kibarua yako umepata shilingi 300, unatoa 100 kununua balbu. Wewe unaona kama ni mchezo? Hii mpaka hidayah ya Allah. Na ikiwa unaweza kufanya hivyo, kutoa pia wanaonifuatilia, basi mshukuru Allah. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa wewe unakuwa ni mwepesi wa kukimbiliwa na watu ama ni mwepesi wa kutoa, basi jua Allah amekupenda. Wewe ni kipenzi cha Allah. Kuna watu Allah ameweka maalum ambao wao wanakimbiliwa na waja zake. Na ufalii kufanya jeuri, usifanyie tajiri jeuri shekhe. Usifugie pia. Kuna ile pia Waswahili wanasema maskini jeuri, utapata dhambi, au sio ustadhi? Pia yule amejaliwa na Allah kukupatia, lakini pia na wewe mpatie ile heshima yake. Na ndugu zangu, ukifanya kitu kwa ajili ya Allah usiwe mwepesi wa kusema sema, unaharibu thawabu zako. Sisi tunachukua hizi video sio kwa sababu ya kujionesha, kwa sababu ya kutia nguvu wale ambao wanaotoa, wanaona. Maana pia pahala tumefikia, Sheikh, kuna watu wanashangisha.
Unasikia mtu anashangishia msikiti hakuna msikiti upepo. Iko tena ni wengi saa hii, na wengine safari haziishi. Ramadhani msikitini, baada ya sala, salamu alaikum, salamu alaikum, ashasimama. Oh, mimi ni msafiri nini? Hatutakosa kumpa, lakini yeye na Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, in fact, ama kutoa ukiwa umejaliwa, shukuru Mungu, na ukikosa pia shukuru Mungu. Allah ndiye mtoaji wa riziki. Usije ukategemea mwanadamu mia kwa mia, utafanya vitu vibaya. Unaona makafiri vile wanafanya, wanauana kwa ajili ya mashamba. Leo ndugu anaua ndugu yake kwa ajili ya shamba. Umeua ndugu yako, wewe kwani utakaa miaka ngapi? Kwani kuna mtu anaishi duniani? Mimi nimeshuhudia huko kwetu, baba ameua mtoto wake, maana hataki mtoto arithi mali, maana mtoto anataka mali na mapema. Kumuua hata hakumaliza wiki moja, na yeye akakufia kwa prison. Kuna faida gani? Kwanza utadaisha uhai wa huyo, na wewe mwenyewe umetenda dhambi, na wewe umeenda. Maana kufa lazima, kulu nafsi dhaikatul mauti, lazima tutakufa. So hii mali inafanya watu wanafanya vituko, watu kutotegemea Allah na kutoridhika na kile ambacho Allah amekupatia. Unakodolea macho vitu vya watu. Mtume aliambiwa, na aliyakuwa sio yeye alikuwa anaambiwa, inaashiria sisi. Mtume hana tamaa na vitu vya dunia. Ana tamaa gani?
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume ameridhika bana. Unaambiwa usikodolee vitu za watu macho, na Mtume akatupatia. Ndio tunasema lazima tufanye bidii tujue huu Uislamu, ndugu zangu. Tusisilimu tu tukakaa tukajiona wajuaji, tukisali tu tunamemaliza. Ndugu zangu, tufanyeni bidii, lazima tufanye bidii, lazima tufanye bidii ya kujua hii dini yetu. Mtu unaingia katika dini ufanyi bidii yoyote. Ndugu zangu, ukikosa shukuru, ukipata shukuru. Maadamu uko na uhai, hiyo ndio riski ya kutosha. Maadamu uko, Mtume ametufundisha ukitaka zaidi, kama ni kukodolea macho, hebu kodolea macho aliye chini yako. Kama ni kuangalia, angalia aliyoko chini yako. Wewe unateta kutoka hapa sijui kwenda kazi, napata shida, nachoka sana miguu. Kunaye hana miguu. Ukiangalia huyo, si utashukuru? Utaridhika. Unateta, huna chakula, unapata chakula ambayo hakishibishi, yaani unakula hakitoshelezi, kesho ni vile vile, wewe unateta. Kunaye ambaye anakaa siku mbili hajakula. Tuangalie walioko chini yetu, ndugu zangu Waislamu. So almuhimu, napenda kujulisha kwamba misikiti yote ni ya Allah, na wanaoendesha misikiti, anayeendesha misikiti ni Allah. Sisi tu ni wasimamizi tu, ama wanaopiga macho msikiti ya Allah. Ikikosa kabalbu tunarejesha, lakini sio yetu. Hizi sio kanisa ati nitasema huu ni msikiti wangu, Ijumaa nakuja nafanya mchango hapa, na fuganya pesa zangu naenda. Shekhe, sisi ndio hufanya michango, lakini sisi tukitaka michango yetu tunaitisha pesa ya dawa. Nina haki ya kula pesa ya dawa na pia waaminina alayhi. Lakini sana sana sisi tunakula pesa ya dawa kwa sababu tunafanya dawa.
Hiyo ni haki yetu ustadhi kabisa. Tunafaa katika watu wanaofaa kupewa sadaka katika sura ya 9 aya ya 60 Sura Tauba, mojawapo ni wanaofanya kazi fisabilillah. Ndio sisi. So mimi gari kama haina mafuta na kwenda kwa mtandao naambia Waislamu, jamani, sina mafuta ya gari, wataniwekea. Na muangalie na hali yetu ya usafiri, sitakosa 20,000 40,000, nitawekewa kwa simu. Kwa nini nikule msikiti? Unaona ndugu zangu Waislamu, mimi sina mengi, naombea baraka yule ambaye amenunua hii mikeka. Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki.
Amin.
Kama kuna kheri iko mbali amletee karibu.
Amin ya Rabbil alamin.
Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali.
Amin ya Rabbi.
Amjalie awe ni mjahidina wa kutangaza dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi yake.
Amin ya Rabbil alamin.
Kunaye akona nia ya rangi, Allah achokole moyo huo wake, atimize hiyo nia, ampatie hiyo nguvu aweze kujitolelea, tuweze kupaka rangi msikiti.
Amin. Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbil alamin.
Na wale ambao wanajitolelea iftari, wanajitolelea chakula kwa ajili ya dini kwetu, Allah subhanahu wa ta'ala awafutulishe yaumul qiyama, awajalie jannatul firdaus, awafutie madhambi yao.
Amin. Amin ya Rabbi. Amin.
Kama ni wafanyabiashara, Mwenyezi Mungu abariki biashara zao.
Amin.
Wale ambao hawana kazi, Mungu awape kazi popote walipo katika ulimwengu.
Amin.
Ni wachache lakini wana moyo. Wengi wingi siku yoyote usije ukakudanganya. Wingi wakati mwingi huwa sio kufaulu kwa jambo. Jambo halifaulu kwa wingi. Mambo mengi ukiangalia yanafaulu kwa uchache. Ukiangalia misikiti ambayo iko na maamuma wengi iko na balaa nyingi. Msikiti iko na maamuma kidogo haina balaa. Allah anasema walakina akthara nasi la ya'lamun, wengi ni wale hawajui. So tusiangalie wingi, kwa uchache tung'ang'ane kwa hali zetu, tufanye kila kitu kwa hali zetu. So ndugu zangu Waislamu, tunawaombea wote ambao wanashirikiana na sisi katika dawa na kila kitu. Mwenyezi Mungu awabariki, awainue daraja za juu.
Amin. Amin.
Maustadhi kama hawa ambao tuko nao misikitini, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa subira, awapatie nguvu, wazidi kutufaidisha katika dini.
Amin. Amin. Amin ya Rabbil alamin.
Na wale ambao tumeingia katika dini, Allah atupatie nguvu, atujalie imani, tuzidi kuendelea katika hii dini.
Amin. Amin. Amin.
Kama kuna kheri iko mbali, atuletee karibu.
Amin.
Kama kuna shari iko karibu, atupelekee mbali.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Akamwita mtu fulani, ni mimi mamako, lakini hakuivunja swala, yuko ndani ya swala. Akamwita tena fulani, mimi ni mamako, lakini hakuita mara tatu. Mama akakasirika, aliyakuwa yule mtu mwema yuko kwa swala, akamlaani pale pale, akamwambia na wewe utaishi ulimwengu, lakini kuna mambo ambayo yatakupata ambayo yatakuibisha katika ulimwengu. Alifanya nini mwanatumu? Na mtu mcha Mungu amejitenga, aliyakuwa amejitenga katika mji. Kukawa na msichana ama mtoto wa kike alishika ujauzito wa mtu mwingine, lakini kushika ujauzito akasingizwa yule yule ambaye kwamba amehama kwenda kufanya ibada kule. Hawa ndio watu wema ambao kwamba wanajua nafanya hili kwa ajili ya Allah. Na wakati yule mtoto wa kike akashikwa kwa nguvu, anaambiwa lazima useme ni mtu fulani ndiye amekupachika ujauzito, hali ya kuwa yule mtoto wa kike anajua kwamba hii mimba si ya mtu fulani. Kwa vile ameambiwa lazima umtangaze kwamba mtu fulani ndiye amefanya hivi. La, aliposhikwa na maaskari kupelekwa mpaka kule kwa yule mtu mwema ambaye kwamba amejitenga afanye ibada, alipofika kule akaambiwa tumekuleta kwa huyu, huyu uko na ujauzito ndani wako. Alifanya nini? Alichukua hasira, kwa maana yeye amejifundisha na akaisoma inatakikana vipi mwanadamu aishi, na inatakikana vipi mwanadamu akontrole hasira zake, na inatakikana vipi mwanadamu anafaa aongee na watu kwa hekima, inatakikana vipi Ni mkosa, mwegee katika vile ambavyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfate na mawaida ambayo kwamba ni mazuri, mfate mpaka ajue kwamba mkosa ni mimi, mbona anaongea hivi. Aliwaambia wacheni niswali raka mbili, na aliposwali raka mbili akamwita yule mtoto wa kike akamwambia wacha niongee na mtoto, baba yake ni nani? Na aliyakuwa mtoto yuko ndani ya tumbo. Hawa walikuwa wanafanya ibada wa kujua kwamba kuna Allah. Hawa walikuwa wanafanya ibada, lakini hawafanyi ibada kujionyesha mtu. Na ingekuwa anajionyesha mtu, ingekuwa alibakia katika mji, ajulikane na makanzu yake, ajulikane na jidevu lake, ajulikane kwamba huyu ni mtu fulani, lakini akutaka ya kwamba watu wamsumbue, wajue kwamba huyu anafanya nini. Lakini kaenda katika jangwa, katenga mahali akawa anafanya ibada. Na alipomaliza kuswali suna raka mbili, akaweka sikio kwa tumbo ya yule mtoto wa kike, akamuuliza, ewe mtoto uliapa ndani ya tumbo, je, babako ni nani? Mtoto akaongea na nguvu, na kila aliye pale akasema babangu sio wewe, babangu ni mtu fulani. Hii inatakikana takwa ya nguvu. Je, takwa zetu tukizipima zinaingiliana na vile ambavyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka? Swala zetu tukiziswali, tukizichunguza, je, swala zetu zinakubaliana na vile ambavyo kwamba zinatakikana? Inna salati kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Mjue ya kwamba swala ni kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiweka kutokamana na nyakati zake. Jiulize swali, wewe unaswali wakati unaotaka nini? Ni wakati gani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuwekea wewe uswali? Kiwa nakwambia ni nyakati ambazo kwamba nyakati hizi ameziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wakati fulani ndio inaanzia swala watu kuswali, wakati fulani ndio inaanzia watu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati fulani ndio inatakikana wawe watu. Ndio unamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Chelewesheni daku na mfanye haraka kufungua. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad atufundishe hivi ya kwamba tulicheleweshe daku alafu tufanye haraka kufungua? Hii ni elimu anatufundisha sisi ya kwamba katika kila ambacho kwamba tunakiona katika mgongo wa ardhi ni kitu ambacho kwamba kimekuja na sheria yake na kimekuja na taratibu zake na kimekuja na mipaka yake. Kuna mpaka ambao kwamba ikifika sehemu fulani mpaka huo hauvukiki, lazima ikifika hapa lazima ikomee. Ndio unamuona katika hadithi kudusia anatuambia, je, ni nani ambaye kwamba anaweza kwenda kulisha mfugo katika kando kando ya mpaka wa mtu mwingine, na akawa analinda, anahofia kwamba mifugo yake isiruke ikiingia katika shamba la mtu mwingine? Kuna mtu anaweza fanya hivyo? Bwana Mtume anauliza maswahaba, kuna mtu anaweza fanya hivyo? Maswahaba wakasema hakuna. Akasema basi hakuna mtu pia. Mjue ya kwamba mfalme pia yuko na mipaka yake, na mipaka yake hataki mtu mwingine aingilie mpaka wa mtu mwingine. Na akasema najueni ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala pia naye ana mipaka yake na ana sheria zake, na hataki kuiona mipaka yake na sheria zake mtu anaivuka anafanya kivingine. Sote tuko na baadhi yetu ambao kwamba tumeoa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiangalia katika vitabu vya fiki vinatufundisha, na tukiingia katika Qur'ani pia inatufundisha, yoyote ambaye kwamba atajiweka nyumbani, bibi yake yuko pale, wakacheza cheza pale mpaka ikatokea sababu ya yeye kuingiliana na bibi yake, na akiwa ndani ya nyumba mwezi mtukufu wa Ramadhani, sheria iko wazi na imesema kwamba mtu kama huyo atailipiza saumu yake na atafunga miezi miwili ambayo kwamba inafatana pasi na kupumzika. Leo hatukwenda kazi, wengi tunakaa nyumbani, bibi yuko hapo, mara amevaa, mara umemtamana ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi elewa ya kwamba utaifunga miezi miwili ambayo kwamba ni yenye kufatana, na siku kasema tumbo langu sijui nasikia nini, wacha niache nivae, inaanza tena moja. Hata kama ilikuwa umefika 29, unaanza tena moja mpaka itimie miezi miwili ambayo kwamba ni yenye kufatana. Hii ndiyo hukumu ambayo kwamba inakutaka wewe, lazima uisome hukumu hii, ujue kwamba nimekaa nyumbani, lakini nikikosea kidogo, nikiingia katika mpaka, kuna sheria ambayo kwamba itaambatana mimi na sitoiweza. Ni nani ambaye kwamba anaweza afunge miezi miwili mfululizo pasi na kuacha? Utaona kwamba hizi sheria ni sheria zimewekwa kati yangu mimi na wewe, ili tuione kwamba mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniwekea mpaka mwanzo hapa mpaka hapa, na mpaka huu unatakikana hapa kwa mpaka hapa. Huyo ni bibi Yako ya sheria. Jiulize, je, si ambaye si bibi yako ya kawaida, ni mchupuko wa kando na umeingilia naye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, utafanya nini? Jiulize swali, huyo ni bibi yako ya sheria, lakini umewekewa sheria kwamba ukateleza tu na ukafanya hivyo utalipiza katika ndani ya miezi miwili yenye kufatana pasi ya kupumzika. Je, ni yule wa nje, vipi utafanya? Kuna mtu ana swali? Kuna mtu anajibu la kunijibu? Kwa hivyo tuone ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka mimi na wewe tuwe ya kwamba tunaijua sheria na kuifuata sheria na kama hii.